Naam, familia moja kutoka eneo la Lukonyi mjini Busia inaomboleza kifo cha binti wao mwenye umri wa miaka 26 anadaiwa kupigwa risasi jana jioni na maafisa wa polisi waliokuwa ikabiliana na kundi la vijana linalojiita Jobless katika eneo la karibuni mjini humo. Kulingana na Albert Wesonga ambaye ni babake marehemu huyo, inadaiwa kwamba binti yake Laura Ajiambo alikumbana na mauti alipokuwa anatoka dukani baada ya polisi kumpiga risasi kifuani na kumwacha na majeraha mabaya, ambapo alikimbizwa katika hospitali moja mjini humo kabla ya kuaga dunia. Hata hivyo, familia hiyo pamoja na wakazi wa Busia wanamtaka waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kuingilia kati ili kuhakikisha kwamba haki kwa familia hiyo inapatikana na kukomesha kundi hilo haramu la vijana wa Jobless mjini humo.
Msichana wangu alikuwa anatoka town akapita Blue York, alipokaribia hapo penye majobless huwa anakaa, hapo ndipo vurumai za maaskari walimvamia, na kwa harakati ya kujaribu kujiokoa akaweza kupigwa risasi. Sasa punde si punde aliniambia maboda mmoja amembeba amempeleka katika Bulanda Nursing Home. Basi ndipo tulipofanya harakati ya kufika pale, lakini tulipofika tukapata ya kwamba ameshaaga sana, na naomba tu kama kuna haki yoyote please itendeke, ili familia hii kwa jumla ipate haki ya kupoteza mpendo wao.
Ningeomba serikali kupitia kwa waziri wetu wa usalama, Waziri Kipchumba Murkomen, kuweza kukuja hapa Busia, na hususan kutokana na hali hii ambayo imetokea, ambayo imetuweka katika mhemko na hisia tanzika. Naomba kwamba waziri aweze kuja hapa ili mwenyewe ajionee kile ambacho kinaendelea.
Naam, tukitoka Busia tuelekee kaunti ya Siaya.